Wote kwa jaziba lote hili nataka nikwambie kitu hiki. Unafahamu fika mimi sipendi macho ya watu wanapokuwa wanatuangalia tunaonyesha picha mbaya hapa. Juzi tumekaa mimi na wewe tukakubaliana kwamba tumuue babu pamoja na kuonyesha kumuua hiyo ni sufu sana. Lakini mtoto aende unachukua dawa sijui sumu sijui nini unampatia yule mtoto na anaenda kupeleka pale nyumbani. Mimi nafanya yote haya kwa ajili yako, hata kumuondoa pale babu nafanya tu kwa ajili yako kwa sababu nakupenda. Mpaka sasa hivi nampigia kelele kila eneo. Leo nimemtoa bibi pale, nimemwambia ninaiuza hii nyumba mpaka sasa hivi. Mzee wa watu kaondoka amechuchamaa ndevu kila kona. Na babu alipokwisha kuona hivyo anajua kwamba mimi nakutaka wewe ndio ukae naye, mimi na wewe tukae pale ili aondoke. Kwa kishaona mimi nataka kukuua wewe, lazima anajua kabisa nimeshirikiana na wewe. Ah, yule mtoto kayachukua yale maneno kayapeleka kwa watu kwamba anataka kuua, anataka kuua. Unafikiri mtoto ana akili kiasi gani? Lakini tumuue kwa haraka haraka hivi kama unavyofikiria. Jambo la kuua linahitaji process. Haya, utamuua ile mzee umeshaandaa kaburi.
Mimi nimefanya yote kwa ajili yako. Kama unaona nimekosea, naomba unisamehe mpenzi wangu, sitarudia tena. Itabidi tu kila kitu nitakachokuwa nakifanya inabidi nikushirikishe wewe.
Ndio inavyotakiwa hivyo, issue ya kuua iache kwanza. Lakini kwa nini ufanye hivyo? Mimi hicho kitu sijakipenda, sijui unanielewa.
Sawa basi, naomba unisamehe.
Na kuanzia leo sitaki kumuona yule mtoto tena akirudi pale.
Sawa, sitamwagiza tena, niamini.
Nashukuru kama umeniamini. Mimi naomba nikuache. Sawa?
Sawa.
Okay, take care.
Yaani huyu mwanaume huyu, hey, ngo. Yaani nitapambana, nitafanya juu chini. Yule mzee aondoke pale nyumbani. Haiwezekani. Mimi nanyanyasika nyumbani nateseka kati nyumba pale ipo. Lazima atatoka yule mzee. Nikae na mpenzi wangu pale. Tutakaa pale lazima. Hivyo unajua kiasi gani kwanza umenikera. Yaani umenikera, umenikwaza, umenikwaza tena umenikwaza sana tu mdogo wangu. Yaani sikutarajia, ni yaani nilivyokuwa na kuona mjanja hivyo nikasema nikimpa huyu hapa kitu kinaenda fresh. Wewe nilikwambiaje kabla yani nachukua kitu tu nakupa, nakwambia hakikisha mtu yote asikuone. Kaitika vizuri tu. Aya, ikawaje?
Nimekaa pale, nimekaa nimeangalia huku na huku, huku na huku. Nimeiweka kabisa chini pale mlangoni. Ile naondoka nishavuka hadi kizingiti cha pale. Naondoka nashangaa huyo na yeye anakuja. We mtoto, we mtoto, umeweka nini hapo?
Unajua kwanza bwana kaja kanifukia kiasi gani?
Sijui alivyokupokea.
Sasa ulishindwa kusema kwamba mimi nimeokota tu hichi hapa, nikajua kidude kitoi tu cha kuchezea, ndio nilikuwa nimetaka kukiokota hapa. Ulishindwa kujiongeza? Hapo ulipo hata nikikwambia unilipe hela yangu, maana mpaka najuta najuta na haina hata maana ya kukulipa yeye, yani hiyo hela wewe ya kwenda kuweka hiyo dawa kule. Unakaa kabisa unaongea eti nime, nimeambiwa na fulani nije kukiweka hichi kidude hapa. Tu mara moja leo nikikwambia hapo ulipo unipe hela yangu nilokupa, unaweza kunipa?
Siwezi kukupa kwa sababu nimeshaitumia.
Eti nimeshaitumia. Umenikera na umenikera mpaka umenikera tena. Yaani hata sijui kwanza hata ninakuangalia kwa uso gani.